Kamwe huwezi kumpenda kabisa aliyokufanyia mambo mabaya mabaya. Aliingia mmoja hospitali akawakuta watu wawili wanaumwa. Kuliani kwake kuna mwema wake na kushotoni kuna mbabe aliyokuwa akimsumbua sumbua mitaani. Lengo lake kwenda hospitali kama ni Mloganzila au Muhimbili au Temeke, ni huyu mwema alivyosikia anaumwa. Lakini sudfan kuingia pale, kumbe yuko jirani na mbaya wake. Ulifika wakati wa dua kama tunavyojulikana, umuombee mgonjwa, akachanganya dua pale, kawaombea wote. Akasema hadha fil firashi yamutu sahlan wa dhaka mamatuhu lidatul mataib. Huyu wa kushoto huku na afe tu, na akifa mambo yatakuwa mazuri, lakini huyu wa kulia akifa lidatul mataib. Hii Hamisi ni masdari ya walada, ndio lida, kwa sababu ni inatokana na fi'il mithal. Fi'il mithali amri zake huondoshwa zile harfu za ila. Tunasema hivi ili mpate hamu na nyegenyege ya kusoma. Tumsalie Mtume Muhammad. Hadha fil firashi yamutu sahlan wa dhaka mamatuhu lidatul mataibi. Alisema hivyo, huyu wa kushoto huku na afe tu, lakini huyu wa kulia huyu akifa na mimi nimekufa, ndio lidatul mataib, yani ndio yanazaliwa matatizo yangu, asife. Umeona eh? Lakini mwingine keshawahi kukutwa kaburini, ameenda kuwazuru wazee wake, akawafanyia dua. Wakati anaondoka akaambiwa, ili huku kaburi la huku nalijua, sasa silijui, la yule bwana alokupiga kabali juzi. Huyu akamgeukia akasema, hudhuhu faghulluhu. Watu wanamuona anasoma Qur'ani, kumbe anakandamiza.